Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Afya Update, mimi ni Dr. Chilo. Hii leo tena tumekutana kwenye session 3, session ya tatu, tukiwa tunaendelea kuzungumzia aina za ute au vaginal discharge ambazo zinamtoka mwanamke na atambue kwamba rangi hii ya ute, rangi hii ya ute, rangi hii ya discharge inamaanisha kitu gani. Sasa tulitoa session ambazo ni tatu, tumeshazitoa. Hii ni session inayofuata, tunazungumzia ute au rangi anatoa mwanamke majimaji ambayo yamechanganyika na rangi nyekundu. Sasa au kunakuwa na damu. Je, hizi damu zinakuwa zinatoka kwenye kipindi ambacho sio cha hedhi, lakini anajikuta kuna damu zinatoka sehemu zake za siri. Damu ya kwanza ambayo tunakuja kuizungumzia ni ile damu inayotoka kwamba mwanamke amebeba ujauzito ndani ya siku 6 za implantation period, ambacho kipindi yai limekutana na mbegu za kiume, yani sperm zimekutana na ovum. Baada ya kukutana imeenda kwenye uterus, pale inaenda kutokea kujipandikiza kwa lile yai linaingia kwenye mji wa mimba. Kitendo cha yai kuingia kwenye mji wa mimba kunafanya mwanamke aone spotting bleeding, yani aina kidogo ya damu ambayo ataiona mwanamke. Kama ataona damu hii si nyingi, itatoka kidogo na ndani ya siku moja au mbili ikakata. Hiyo haina shida kwamba ujauzito uliotungwa umeenda kujipandikiza vizuri ndani ya mji wa mimba, hiyo damu haina shida. Lakini kama huyu ni mwanamama au ambaye umri umesogea kidogo kuanzia miaka 50 kwenda mbele, akaanza kuona damu, kile kipindi cha hedhi au mzunguko wa hedhi kilishakata, menopause kilishatokea. Sasa kwamba alikuwa haoni damu, hedhi imekoma, lakini baadaye akaona kuna damu kidogo inatoka ukeni kwake kata kwa siku moja au siku mbili, ni kiashiria ambacho kuna tatizo. Nilisema kwenye kipindi cha kwanza, session ya kwanza, nilisema damu zinazotoka au discharge zinazotoka kwenye via vya mwanamke vina viashiria ambavyo vinasababishwa na magonjwa, homoni au mabadiliko ya kimazingira ya kwenye mji wa uzazi au kwenye vagina. Sasa mwanamke huyu anaona damu ambako kwenye kipindi ambacho hedhi imeshakoma, basi kunakuwa na kiashiria ambacho labda ni kuna uvimbe ambazo ziko kwenye mji wa mimba ambako kwenye uterus ambazo zinaanza kutoa damu kidogo kidogo, ndipo anaenda kuona huyu mwanamke damu. Au mwingine kuna hizi vimbe zinaweza sasa zikawa nyingine zina viashiria vya kansa, cervical cancer, au kuna ndani ya uterus kule kuna vimbe ambazo zinaweza zikaanza kwa taratibu, benign malignancy, au vimbe ambazo hazijafika kwenda kuwa kansa. Kwa hiyo mwanamke ambaye ataona damu kwenye kipindi ambacho kakoma hedhi, au kuna wengine bado wako kwenye hedhi lakini sio siku zile za period ambazo za kawaida, kwamba anaona damu kwa siku moja, mbili, tatu, nne, ile kwenye period imeisha, akakaa siku nne tano akaona tena damu, tunamshauri afike kwenye kituo cha afya kilicho karibu, au akaweza kunifata mimi kwenye inbox yangu au kwenye namba za simu ambazo zinapatikana kwenye YouTube nitazitaja, ambako au andika hicho kitu unachokuwa unapitia kwenye comment, na mimi nitakusaidia na nitashare na wewe ni kitu gani cha kukifanya ili tuweze kukusaidia. Na hamasisha, unapata maumivu makali labda wakati wa tendo la ndoa, una damu inatoka baada ya tendo la ndoa, basi usisite kuwasiliana nami ili niweze kukushauri kwa uzuri zaidi. Namba zangu ni 0786667889. Kwa mawasiliano zaidi kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp, wasiliana na mimi ili uweze kupata suluhisho la changamoto zako. Asante sana. Ni mimi Dr. Chilo, tukutane tena kwenye session 4, tutakawasiliana kwa kitu kingine. Asante.